Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Sheikh Shafi Ibrahim Traore, rais huyu wa mpito wa Burkina Faso, kipenzi cha wana Burkina Faso, kipenzi cha wana Afrika.
Naam. Naam.
Watu wengi wanampenda sana Ibrahim Traore baada ya kukataa ile misikiti 200 kwa Waarabu na kuambia awape majengo, wamsaidie majengo ya shule pamoja na majengo ya hospitali. Sasa hivi karibuni amewapa ofa wale wazee ambao umri wao umeenda kidogo, kuanzia miaka 60 hutakiwi kulipa maji, hutakiwi kulipa umeme. Imekaje kaje hii mwalimu wetu?
Basi umemwona kwamba huyo mtu anajua anachokifanya. Eh? Yaani huyo mtu anajua anachokifanya katika dini. Watu wakishafikia umri wa wazee hawezi kufanya chochote. Wanaitakiwa wasaidiwe kwa kusapotiwa. Na ndio maana kitu kikubwa maji, umeme. Kaanza na maji na umeme.
Na umeme.
Lakini mbeleni huko Mungu atamjalia, atakwenda mpaka atakuwa anawalipa. Sana shida ya kuwasaidia. Unajua miaka 60 mtu anastaafu.
Anastaafu.
Na ndio maana serikali inakupa miaka 60, 63 ya kustaafu. Anarudi nyumbani mzee huyu hawezi kwenda hata sokoni. Acha hao waliofanya kazi serikalini wanajiweza, watakuwa wamejiwekeza. Lakini kuna wazee hawana chochote kile cha kufanya. Wako miaka yao ishaenda tayari, hajui cha kufanya, atakula nini, atafanyaje, anabaki anahangaika tu, hata hela ya maji na mshinda, hela ya umeme na mshinda. Kwa hiyo kaanza kwanza hapa jambo analoliweza. Kwa hiyo kaanza na maji, kaanza na umeme. Na Max, nikwambie katika Uislamu watu wanaficha sana, lakini Uislamu unakataza kuuza maji sana.
No. Akataza.
Kuuza maji unakataza sana.
Hataki kuuza.
Yaani kumuuzia mtu maji na shamba la kulima.
Na shamba la kulima.
Yaani mtu anataka kulima kwa ajili ya chakula cha familia, wewe unamkodisha lile shamba.
Na hata kula peke yake.
Aya, na watoto wake, wajukuu wake, Uislamu unakataza.
Na huenda labda jirani ataenda.
Sasa yani watu, yani Uislamu unafundisha vitu vizuri sana.
Okay.
Au unaonaje Max?
Kweli.
Yaani maji ya kunywa kumuuzia mtu Uislamu haukupi ruksa.
Ni dhambi.
Zambi sema ndo kwa sababu sasa hivi tunasema umeme sijui nini zimekuwa biashara, lakini zama za Mtume hakuna kuuziana maji.
Sawa, hajaishia hapo tu, bali akawabariki wale wakina mama ambao wanajifungua kwamba hutakiwi kuchajiwa chochote wale ambao wanajifungua kina mama.
Yule bonge la rais yule.
Okay.
Yaani bonge la rais sana sana sana, bonge la rais. Na hivyo ndo vitu ambavyo vinawapa shida watu. Usimuona Tanzania juzi juzi kwamba mama kaenda kujifungua hana pesa tu ya kujifungulia. Umeona kilichotokea? Mambo mengi yamekuwa makelele, watu hawana huruma, hawana hivi, hawana hivi. Lakini huyu kiongozi anaonyesha ana huruma. Kina mama kujifungua, mtajifungua bure, hutochajiwa chochote. Na katika vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kama kiongozi, shule, hospitali.
Shule iwe free kabisa.
Hospitali iwe free sana, ndio vitu ambavyo vinavyotuumiza sana. Watoto kusoma, hospitali kutibiwa. Mimi kuna kipindi naangaliaga taarifa habari, unamkuta mtu Maxi amekwenda hospitalini ameshindwa, lakini anashindwa kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji.
Laki nne tu.
Lakini nafanya mtu afe.
Laki nne nafanya usimfanyie upasuaji. Na hiyo hospitali ya serikali. Ufanye upasuaji usifanye upasuaji, dokta utalipwa hela yako ya mwezi. Na vifaa vipo vya serikali. Kwa nini huyu asitibiwe? Wewe unavyoona, kwa nini asitibiwe?
Anataka keshi tu.
Yani unashindwa kupata. Mimi najiuliza kwa nini? Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Watu wanalipa kodi. Maxi, sawa?
Na wewe ni mlipaji mzuri.
Mlipene hata hiyo shilingi 10 yake analipia, lakini wa kibiliti yule chochote unalipia. Sasa kwa nini anakosa 400,000 ashindwe kufanyiwa upasuaji? Tunakubali mtu afe kwa sababu ya 400,000?
Nguvu kazi ipote.
Vifaa wakati vipo, madaktari wapo, kwa nini asifanyiwe hivyo?
Sema da.
Ili Mungu atatuuliza sana.
Utashindwa kujibu.
Sana. Viongozi wataulizwa sana na Mungu ili, na watasimamishwa uwanja wa hukumu kutoa majawabu. Kwa nini walishindwa? Unajua uongozi kwenye Uislamu usiombe upewe. Madhara ya kuomba uongozi pale ni kushindwa kuwahudumia watu uliokuwa nao, Mungu atakusimamisha.
Kwamba umefanya kitu sio.
Umefanya kitu sio kabisa. Kwa nini hawa hawajaonewa huruma? Kwa nini hawa hawajaonewa huruma?
Yani huondoki katika uwanja wa hukumu mpaka ujibu hayo majawabu. Al-imamu rai wa mas'ula raia, kiongozi ni mchungaji na siku ya kiyama ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Kwa hiyo yule bwana anachokifanya leo kule, ukina mama hawatolalamika swala la kujifungua. Manake free maji free, sawa bwana, umeme free, umeona vitu ambavyo kwa wale wazee vina mimi, achana vijana wanaweza kupambana. Wale wanaweza kupambana wakapita huku, lakini hao washafikia katika umri fulani, nguvu tena hawana, wanatakiwa wasapotiwe.
Sawa, sio hapo tu, kuna mengine ambayo ameyafanya kwa wanafunzi wote wa chuo. Watakuwa wanalipwa 500,000 kila mwaka. I think kitu kama hicho, kama sio kila mwezi, kila mwaka 500,000. Hawatakiwi kukopeshwa wala kufanya nini. Ni mtu wa namna gani? Ana kitu gani ambacho anakitafuta?
Yaani wanapewa, sio?
Wanalipwa, yani hiyo ni kulipwa 500,000.
Umeona sasa hiyo, na wanasoma bure manake, na wanalipwa 500,000 500,000.
Wanasoma bumu. Hamna ile ya kusema bomu sio nini na nini, uje ulipe baadaye.
Hakuna, yani hakuna kulipa baadaye 500,000 500. Manake anaipeleka nchi mahala ambapo kwanza anapelekea kupendwa na kila mtu. Hilo ndio jambo bora kwanza, kila mtu asikuchukia akupende. Lakini cha pili, umewatengenezea wananchi wako kwamba tukiishi vizuri tutabunya mbele.
Okay.
Kubunya manake tutakula mbele. Kwa hiyo mtu sasa hivi ana uhakika kwamba mwanawe anapoenda chuo hatafuti kwamba pesa atapata wapi. Si ndio hivyo? Unampa hamasa ya huyu kusomesha mtoto wake. Leo kuna watu wasomeshi watoto kwa sababu ya gharama tu za usomeshaji. Lakini huyu anajua kabisa akifika pale mwanangu anachukua 500,000 yake na atasoma vizuri, anibuguze mimi tena. Na wallahi mimi nakwambia huyo kaanza.
Atakuwa anadai, atakuwa anajinyima kile ambacho anakitafuta hata kidogo.
Huyo kaanza. Lakini kwa mwenendo anaokwenda anawapeleka vizuri Burkina Faso.
Burkina Faso.
Wallahi wabillahi anawapeleka vizuri. Akishaanza hapo atakuja sasa haya hospitali free.
Taifa.
Yaani anajipanga, na ndio maana aliwaambia wale Waarabu, mi kuna viwanda kwanza nileteeni vitu vya msingi sana navyotaka kuvifanya, nileteeni kwanza. Kwa hiyo kama amefikia hatua muda mfupi ameanza hivyo, manake kama Mungu atajalia neema katika nchi ile, watu watakuwa wanalipwa mishahara. Si kama Libya bwana Max, Libya kwani ilikuwaje? Libya ilikuwa taifa bora sana. Sasa hivi wanalia wale. Njaa imeingia, kila kitu kimeingia.
Wanajuta.
Wanajuta majuto makubwa, lakini hayatosaidia kitu. Na yule bwana anapokuendea anafuata zile zile za Gaddafi. I say, mimi nakwambia kiongozi akiwa na hofu ya Mungu mtafaidi sana.
Kiongozi akiwa na hofu ya
Hofu ya kumuogopa Mungu mtafaidi, maana kila anachokifanya anamtanguliza, anamuogopa Mungu. Mungu ataniuliza, Mungu ataniuliza, Mungu ataniuliza. Yaani kiongozi huyo atataka afanye vitu ambavyo Mungu aone kwamba yeye amewafanyia wananchi wake. Lakini kiongozi akiwa hamuogopi Mungu atakuoneeni sana.
Utakuwa
Sana. Si ana anayemuogopa.
utajilimbikizia mwenyewe.
Atajilimbikizia mwenyewe atafanyaje. Lakini kiongozi ukiwa unamuogopa Mungu, utaona kabisa hii mali nimechukua, nimedhulumu, Mungu ataniuliza.
Ya nini?
Ya nini? Hii huyu kaonewa, Mungu ataniuliza. Kwa nini? Huyu kafanya hivi, Mungu ataniuliza kwa nini? Mimi namuombea dua sana yule bwana. Ingawa atapambana na vita, vita vikubwa mataifa ya nje hataweza kukubali, kwa sababu watu wamezoea kutunyonya nyonya. Kwa hiyo wanataka kuendelea kutia mrija wao kuvuta tu mafuta yale yani kunyonya, wataka kunyonya tu watu. Kwa hiyo sasa atapigwa vita, lakini Mungu atamlinda kwa ile wanalolifanya, na wananchi wake nadhani wanamuombea dua sana, na Mungu atamfanyia wepesi, kwa sababu mtu wa haki na anapambania haki na anapambania taifa lake.
Okay. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Thomas Sankara, nadhani aliwahi kuwa 1980 na huyu alikuja kufa kwa kupinduliwa, lakini alikuwa anafuata nyayo hizi hizi. Tuseme kwamba Burkina Faso ina neema ya kupata viongozi wenye moyo wa kuwapenda wananchi wake, licha ya kwamba kuna baadhi
Unajua Max, ukiwa kiongozi alafu ukiangalia nchi yako rasilimali zilizokuwepo, kama una uchungu kweli unaweza ukalia. Yaani kwa nini rasilimali mimi ninazo, wananchi wangu wanaishi vibaya na wanateseka, kwa nini wateseke?
wanateseka.
Ina maana kuna watu tu wanakuja wananyonya. Ndio maana unafika mahala sasa ukiwa kiongozi alafu na nchi yako unavyoiona rasilimali zilivyo, alafu unamuogopa Mungu, lazima utazitoa kwa wananchi wako. Sijui umeelewa?
Okay.
Lakini ule moyo nao wa kumuogopa Mungu. Unajua kuna viongozi wapo hawamuogopi Mungu. Ndio unakuta mtu akaunti yake ina trilioni 4. Wewe umezipata wapi hizi?
Na zinafanya nini? Zipo tu.
Zinafanya nini?
Yaani hela kuwa benki sio hela. Hela inatakiwa ukishakuwa na hela uionyeshe jamii kwamba wewe una hela kwa kuwasaidia, ndio kazi ya hela. Na maana wewe Max ukiwa na trilioni 5 benki za nini? Yaani unafanyia nini?
Zinakatwa.
Zinakaa za kazi gani sasa?
Sasa Lula.
Ndio trilioni 5? Watu wana mabilioni ya pesa, wanachofanyia hawakijui. Sasa mzitoe kwa ajili ya watu, mtafute thawabu kwa ajili ya Mungu. Kwa mfano yule Mengi yule alofariki Mengi hakuwa Muislamu, lakini Mengi ukienda shida ya msikiti anajenga.
Na kuna baadhi ya watu wengi wamewasaidia.
Yule bwana acha kuwa Muislamu tu, lakini acha. Mkienda sijui tuna madrasa, anajenga Mengi, ana wasiwasi. Anatumia kwa sababu pesa unazo. Kwa nini usitumie katika jambo ambalo unahisi Mungu atakusaidia? Kwa nini usitumie?
10% tu.
Hata sehemu ya 10, kwa nini usitoe? Kwa nini usitoe? Wewe unang'ang'ania unazo tu, unaweka tu mahela tu, yanakusaidia nini? Mwisho wa siku unakufa, unayaacha, watu wanagombania.
Katika msiba wake kuna wale vilema wale ambao wasiojiweza walikuwa wengi sana.
Mengi. Umeona wale wote walikuwa wanawasaidia.
Mtu alikuwa anasaidia.
Wote walikuwa maana wanalia sasa, Mungu umetuondolea mtu atatusaidia nani? Lakini wangekuwepo na watu wale kama 10 kwa nitawasaidia mie. Lakini hawajitokezi. Kwa hiyo ni wasii sana viongozi wawe na huruma na wananchi wao kama yule bwana alivyokuwa na huruma. Ukishaingiza huruma utatufanyia mema.
Okay.
Kusipokuwa na huruma utatufanyia vitu vibaya sana.
Okay.
Kila kiongozi ajenge na huruma, awe na mapenzi. Mungu kampa nafasi ya kuwa kiongozi awe na huruma. Sijui umeelewa bwana Max. Kwa hiyo nawasihi sana wawe na huruma sana.
Okay.
Tanzania kuiongoza rahisi sana. Tanzania sisi tunataka shule, hospitali bure, umeme umetumaliza.
Vitu vya msingi kabisa.
Yaani siku ufanye bwana shule bure, hospitali bure, sawa bwana. Maji, umeme, basi yani wewe Mungu atakufungulia kila kitu.
Okay.
Kila kitu atakufungulia.
Neno lako moja kwa Ibrahim Traore, miaka yake 5 unahisi atakuwa sehemu gani?
Yaani mimi naiona ile nchi inaenda mbali sana. Mungu amuondoshee tu fitna, husda, mitihani, lakini mimi naiona ile nchi inakwenda mbali sana kwa hivyo walivyoanza. Na Mungu asiwatie majaribuni na waombea. Mungu awanyoshee katika jambo lililokuwa jema, ili nchi nyingine zijifunze nini maana ya utawala, nini maana ya kiongozi. Kiongozi unatakiwa uwe vipi? Mimi niseme kuna siku nilimsikiaga Hussein Mwinyi, nilimsifu sana. Alikuwa anazungumza na watu wa mabenki. Akawa anawaambia, kwani nyinyi mkiwadhulumu hao wananchi mimi nakosa nini? Kuna kitu ninakikosa? Lakini dhima Mungu ataniuliza. Umeona mtu huyo? Mungu, mimi nitajibu nini wakati nilikuwa kiongozi?
Ataniuliza.
Nitajibu nini? Kwa kiongozi aige huu mfano kwamba Mungu atamuuliza uongozi wake.
Umefanya nini?
Umefanya nini kwa wananchi? Mbona walidhulumiwa wewe upo? Tumeelewa Max?
Okay.
Watu waishi hivyo.
Sawa. Tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana, karibu tena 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 na tena. Usiache kusubscribe Maks Media TV upate kula vitu vizuri.
Sawa. Bwana, tulikuwa na shehe wetu Sheikh Shafi, au sio bwana, ni mwalimu wetu ambaye amekuwa akitupa mawaidha mbalimbali. Ni shehe ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam, ambaye watu wengi wanatamani sana kufahamu, lakini pia kutamani sana bwana, kuna mtu mmoja alikuwa anajiuliza ile kanzu ile unaitoaga wapi, unazitoa wapi?
Watu wengi sana wanatafuta zile kanzu, zipo. Waambie tu wanitafute, zipo. Wakutafuta wewe Max, watazipata tu.
Okay. Anasema zipo za kipekee sana.
Kila aina ya kanzu zipo. Tani unafikiri bei kubwa? 100,000 tu.
100,000.
100,000 tu.
Wow, pale unavaa 100,000 pale.
Pale navaa 100,000 pale.
I say. Wewe ambaye ulikuwa unamuuliza Sheikh Shafi kanzu ambayo anaivaa ameitoa wapi, ameshakujibu. Ukihitaji unaweza kusema bwana nahitaji kanzu ambayo kama ya Sheikh Shafi.
Basi.
Au sio bwana?
Ila mimi mwenyewe kuna kanzu nazitamani zinauzwa 350,000. Yaani wakati huo unaiona ile nzuri, ile mbaya, kuna mikanzu huko 350,000, mchuzi ukimwagikia unafanya hivi tu.
Oh, unateleza.
Unateleza tu. Lakini ndio kuanzia 350 huko.
Okay. 3.5. Hata 5.
2.5 zipo.
Kwa hiyo ushavuka kwenye 50 huku ushavuka.
Sijavuka. Ndio maana sina Max hiyo naitafuta. Lakini hiyo kanzu hiyo mchuzi unafanya hivi tu. Unaondoka zake.
I say, bwana, tulikuwa na shehe wetu bwana, au si bwana? Yes, hii ni Maks Media. Subscribe.